Unatazama Habari Maalum Media, mimi naitwa Methodchaz. Karibu sana kwenye exclusive interview kwenye Gospel News, na katika kipengele hiki cha Gospel News huwa tuna waimbaji mbalimbali wa muziki wa Injili, lakini vile vile huwa tuna watu ambao wanahusika na utoaji wa taarifa za Injili. Anaweza kuwa ni mchungaji, anaweza kuwa ni mtu yoyote yule ambaye anahusika katika swala zima la uinjilishaji kwa njia yoyote ile. Sasa leo nipo na mwimbaji wa gospel kutoka ukanda wa kaskazini, anaitwa Salome Kuyonza. Najua wengi wenu mmemsikia kupitia audio, lakini hamjawahi kuweza kumuona live. Sasa leo tutazungumza naye na atatuambia yeye kwanza ni mkazi wa wapi, lakini vile vile huduma yake anaitendaje. Karibu sana Salome.
Asante sana.
Sasa hebu tuambie kifupi sana historia yako, yaani watu wa kufahamu kidogo, kwa sababu tumeanza na direct questions kidogo, utambulisho wako.
Nyuma nilikuwa naimba kiutani utani, naandika kiutani utani, lakini nilipofunguka hasa ilikuwa ni mwaka 2017 baada ya tukio kubwa maishani mwangu lililonitokea hasa kwa mzazi wangu baba. Kusema ukweli, mimi nampenda sana baba yangu na huwa tunataniana tukiwa nyumbani, hata shuleni ananitia moyo, maana mimi sometimes nakuwa mwoga mitihani, lakini yeye alikuwa ananitia moyo, ananiambia nikazane. Baba yangu aliugua kwa kipindi cha muda mrefu na mwezi wa saba mwaka huu 2017 tulipofungua shule bado nilimwacha baba yangu akiwa mgonjwa, na mi nilijua tu ni kawaida atakuja kupona, lakini sikujua ni hasa ni tatizo kama lilikuwa kubwa. Niliona tu ni anaumwaumwa atakuja kupona, lakini kwenye huo huo mwezi wa saba katikati na mimi niliugua pia nikiwa shuleni, na nilihitaji kuomba ruhusa niende nyumbani kwa ajili ya matibabu. Na nikaongea na matron, nikamwomba mama yangu labda anifuate Jumamosi nipeleke hospitalini, na kwa hali niliyokuwa nao shuleni walimu walikubali wakanipa ruhusa hiyo. Kweli ilipofika Jumamosi mama alikuja, na ilikuwa ni opposite. Mama hakuja kwa lengo la kunipeleka hospitalini, ila aliniletea dawa. Hakutaka kuniambia hasa kilichotokea nyumbani, lakini baadaye baadaye tulipopiga piga stori akaamua kuwa mwazi kwamba babako aliugua sana, alifikia hatua mbaya na akapelekwa Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kweli nilishtuka nilipopata habari hizo, maana ukisikia mgonjwa amepeleka Muhimbili ni kufa au kupona. Lakini kadri mama alivyonihadisia jinsi Mungu alivyowasaidia kwa hicho kipindi, yani hiyo siku kabla baba hajapelekwa Muhimbili aliugua ghafla usiku wa manane na akawaishwa hospitalini, na madaktari wakawaambia kwamba kwa hali alionayo ni lazima apelekwe Muhimbili kwa muda huo huo. Sasa fikiria hela utaitoa wapi kwa muda huo, milioni kama 6 hivi 7, afu ni usiku, utaenda kuamsha watu waambie jamani tusaidieni. Hata ukiwaamsha nitakuwa ni kama unawavuruga hivi, lakini kwa neema ya Mungu mimi sijui ni kwa namna gani, ila kweli hizo hela milioni zilipatikana na babangu alipelekwa hospitalini. Mpaka hapo mimi nilishangaa kweli uwezo wa Mungu, yaani mpaka hapo nisema kweli Mungu yupo, na kama aliweza kuwasaidia kwa hicho tu kidogo cha kupata fedha waende muda huo huo Muhimbili, nikasema Mungu anaweza. Na hiyo siku baada ya mama kuniacha usiku, sasa nilikuwa prepo, sikuweza kusoma, nilikuwa niko tu kwenye mawazo. Hata baada ya prepo, muda wa kulala kama kawaida, mimi nikiwa na mawazo mengi sina cha kufanya, nachukua tu Biblia yangu naanza kusoma na pitia pitia mistari, na baadhi ya mistari niliyopitia ilikuwa ni Wafilipi 4 sura ya 19. Imesema, na Mungu atawapa kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu wa Kristo Yesu. Katika utukufu wa Kristo Yesu. Sisi tunamwamini Mungu na tunampenda Yesu, na niliamini yote yanawezekana. Na pia neno jingine nililolipata ilikuwa ni Wafilipi hiyo sura ya 4 mstari wa 13 ilisema, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na usiku huo kweli niliona maono, kweli baba niliona jinsi anavyoteseka, na baadaye niliona jinsi baba yangu atakavyotoka hospitalini kwa ushindi mkubwa. Nikaamini kweli Mungu anaweza na nitazidi kuamini hivyo hivyo. Na katika ile wiki niliyougua nilikuwa ni la maandalizi ya mitihani, na rafiki zangu wengi ambao na maadui kwa namna moja au nyingine walifurahia, maana mara nyingi nilikuwa nikiwapita darasani, nasema sasa wiki hii Salome ameugua, lazima tumpite tumuonyeshe. Lakini jinsi Mungu alivyo ajabu, Jumatatu yake nilianza mitihani na mitihani yote, japokuwa sikuwa na muda mzuri wa kujisomea, ila Mungu kweli alinionekania kwa kiwango kikubwa, na hata rafiki zangu walizani labda nimetumia uchawi au nini, lakini mitihani yangu yote kusema kweli nilifaulu, na wenzangu wengi walinifuata, Salome wewe unatumia uchawi, lakini kasema hapana, ni uwezo wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.